Hello.
Hello.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Majina ni Mutheu. Nimeokoka na mpenda Yesu. Siku ya leo nataka tushare neno la Mungu kutoka kitabu cha
Yes. Judges chapter 11 kuanzia huyo mstari wa 4 ufike wa 9.
Asante. Judges 11:4-9. Hii ni habari ya jamaa fulani, kama vile mnavyofahamu katika Biblia, mama yake hakuwa na sifa mzuri katika ukoo wao ama kijiji chao.
Yes.
Huyu jamaa alidharaulika kwa sababu ya sifa za mzazi wake.
Yes.
Akafikia hatua ya kwamba afukuzwe atoke kwa shamba ya baba yake na wakubwa wake.
Yes.
Lakini hakuona kama hiyo ni kitu, kwa sababu kuna kile ambacho kilikuwa kwa moyo wake.
Yes.
Leo hii unaweza kuwa usifahamike wewe ni nani kwenu.
Kweli kabisa.
Unaweza kijiji kisima kisikuelewe.
Yes.
Unaweza kuwa ukoo wenu usikutambue.
Yes.
Lakini kumbuka siku moja kama Mungu alisema ni wewe, ni wewe.
Kweli kabisa.
Watakuja wenyewe wakutafute.
Yes.
Licha ya kwamba Jephthah alifukuzwa kwao, wale maelders wa kijiji cha kwao walimtafuta ni kwa sababu walishindwa watapigana aje bila yeye, na yeye mwenyewe ndio alikuwa suluhisho ya hicho kijiji chao.
Yes. Yes. Kweli kabisa.
Licha ya kwamba hawakuona umuhimu wao pale nyuma, lakini wakati ilifika ni wa Mungu, walienda kumtafuta mwenyewe.
Yeah. Kweli. Yes.
Leo hii nakwambia ya kwamba you can be the chosen one kwa nation yenu.
Exactly.
Haijalishi unapita na ngapi, haijalishi umelia mpaka lini, haijalishi unaonekana vipi, tambua ya kwamba kama Mungu amesema ni wewe, ni wewe.
Kweli. Ndio. Yeah.
Licha ya mapito, masimango na vitu mingi, tambua ya kwamba leo hawakuelewi, kesho hawatakuelewa, kesho kutwa watakukujia, kwa sababu suluhu peke yake ni wewe.
Kweli. Yes. Yes.
Jitambue leo na uelewe wewe ni mbarikiwa.
Kweli kabisa.
Amen.
Amen.